White music.
Mama sita tinga kiremba, mwenzako sina pesa ya kusuka, vunja kabati, vunja duka, temaga kimasai za mashuka.
Mimi ni host mwenye sifa za kucheza basketball na leo mkononi niko na kitu kimoja ambacho kinazidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram and Twitter. Niko na Mnyamwezi ambaye ameweza kunikamata na kunipa malalamiko yake, anaitwa Official Dani na ameweza kufanya ngoma ambayo inaitwa Kilemba, na ameweza kuniambia kwamba hiyo ngoma ameweza kuifanya katika studio na producer mwenyewe anaitwa K Light, na ameweza kumzunguka bwana kinyume nyume. Producer kitu ambacho ameweza kufanya ni kwamba amechukua hiyo project na ngoma ameweza kuifanya yeye na imezidi kufanya vizuri, lakini mimi na wewe hatujui kitu bwana. Acha nimvutie waya Mnyamwezi, alafu utasikia nini anaongea. Yuko na povu jingi sana, tuishi naye hapo sasa hivi. Okay bwana, ndo kama hivyo bwana, nimeweza kumvutia waya Mnyamwezi, na kitu ambacho tunataka ni kwamba aweze kulitoa lile povu ambalo alivyokutana na mimi aliweza kutoa malalamiko. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Bwana poa poa, inakuwaje?
Kama kawa
Fresh harakati hizi.
fresh. Hivi huyo jamaa huyo producer hivi yuko maeneo gani hapo Dar es Salaam hapo?
Jamaa anapatikana Manzese, Argentina.
Manzese?
Argentina.
Okay, hivi hicho kitu ambacho ameweza kukufanyia wewe hapo, hivi hilo swala umelichukuliaje kwanza?
Kiukweli swala alilofanya haliko sawa. Ni issue ambayo haiko vizuri kabisa kwa sababu mchongo ameufanya kiprivate mno, yani bila kunishirikisha chochote.
Ah.
Oh.
Okay, fine. Lakini hapo wewe umefanya naye umerekodi ngoma ngapi katika hiyo studio yake?
Studio yake nilibahatika kurekodi ngoma nne.
Ngoma nne au sivyo?
Ikiwemo hiyo Kilemba, ikiwemo Nitake Nini, ikiwemo Natimba na kuna nyingine itoka kwenye Ongopea. Ni ngoma nne nilifanya.
Okay, fine. Mashabiki zako kitu ambacho wanataka ni kwamba wapatie full story ambayo huyo producer ameweza kukufanyia. Na hapa nakupa fursa mwanangu ya kuweza kutoa povu lote ambalo liko mdomoni mwako bwana, lisikutue alafu limwage hapa sasa hivi.
Okay. Bwana, story iko hivi. Nilibahatika kukutana na mchizi, akawasiliana na mimi kwamba ana haja kufanya kazi na mimi as producer, na yeye mimi kama yeye kama producer, mimi kama msanii, umeona. Lakini baada ya muda fulani tukabahatika kufanya kazi kweli, lakini mwisho wa siku nilikuwa Novemba mwaka jana 2019. Mwezi huu hapa nikapata taarifa kwamba kuna kazi yangu moja katika zile ambazo nilibahatika kufanya naye imereleasiwa, ambayo ni Kilemba. Umeona? Na before kazi kureleasiwa aliongea na mimi kwa mara ya kwanza, akaniambia kwamba wewe ni msanii mzuri, unaweza ukafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nimepata mtu ambaye anaweza akakumanage, tukafanya kazi naye tukafika sehemu fulani nzuri. Mara ya pili akanitafuta tena akaniambia kwamba bado wewe ni msanii mzuri, una idea kali, kwa hiyo endelea kuandika idea kali ili tuweze kufanya kazi. Umeona? Lakini mwisho wa siku sikuelewa maana yake ya kuniambia maneno hayo, kumbe alikuwa tayari ana plani za ku release ngoma yangu bila kunishirikisha kwa namna nyingine yoyote. Umeona kwamba nyimbo imetolewa tayari na mshikaji, nyimbo iko inafanya vizuri mitandaoni, inafanya vizuri kwenye media, lakini mimi kama mwandishi, kama mtunzi sijashirikishwa kwa namna yoyote. Umeona, kwa sababu ngoma imefanywa kama nilivyoifanya, yani imechukuliwa tu copy and paste. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Oh, da. Huyo jamaa unajua issue ambazo amefanya sio nzuri kabisa, kwa sababu bwana we K Light, kitu ambacho umefanya kama unanisikia hivi nao kwamba hiyo mchongo sio mizuri kabisa, kwa sababu unazidi kutupotezea bwana wasanii, na vitu ambavyo tunataka sisi hapa ni upcoming wazidi waweze kufanya vitu vizuri sana, au sivyo?
Yeah.
Okay, fine. Kitu ambacho unataka wewe zaidi ni kitu gani?
Bwana, kitu ambacho nakitaka wathamini kazi yangu, wathamini mchango wangu, ndio jambo la muhimu kwanza kama mwandishi, kwa sababu ngoma ilipofikia sina uwezo wa kuizuia tena, ni ngoma inayofanya vizuri sasa hivi, lakini tu watambue mchango wangu kama msanii, mtunzi na mwandishi, lakini sio kufanya vitu kwa private. Umeona? Manufaa tunahitaji kupata wote, mimi kama underground, yeye kama underground, kushirikiana ndio mafanikio yetu. Umeona? Kwa hiyo kikubwa nithaminiwe kama mwandishi na ikiwezekana haki yangu ipatikane kama ni mtunzi na mwandishi wa kazi ya Kilemba.
Okay, fine. Hiyo ngoma yako imepigwa katika media gani?
Ngoma imebahatika kupata airtime kwa Clouds TV, imepata airtime kwa ETVE, imepata na East Africa, umeona, na YouTube pia ipo inafanya kazi.
Embu wape neno moja maproducer ambao wana tabia kama ya K Light.
Neno moja kwa producer bwana, kuheshimiana, umeona eh? Naamini kwenye mafanikio haijalishi unafanya kazi na nani, kama mko serious na kazi, kushirikiana, mnaweza kufika sehemu moja ambayo itawapa manufaa wote wawili na sio kusnichiana kwa staili kama hizo.
Okay fine bwana, ndo kama hivyo bwana. Niko na Dani hapa na nimeweza kumvutia waya, tuko live kabisa na maisha yetu, na ameweza kutoa povu ambalo lilikuwa liko mdomoni mwake na kalimwaga pwa, na producer nadhani utalisikia bwana, na ukilisikia ili bwana ili inabidi uweze kulitendea kazi, na hizo michongo yako inabidi uweze kuacha. Ndo kama hivyo mwanangu, fresh sana.
Haina noma brother.
Okay fine. Hii ni story update. Ni mimi Mnyamwezi wako kabisa, Slay Giant That Manem, jina lenye umbo la jitu misitu. Niko busy sana na kazi yangu, na kazi yangu ni moja tu, kuwasupport na kuwasaidia wale wote ambao wako chini, lengo lao kufika juu wakasafishe mawingu, au sivyo?